Vipi, umeniwekea chakula?
Mi leo nilikuwa nimeenda kwenye interview, naona ijua hilo. Sasa sijajua kwa nini unaniuliza kuhusiana na chakula, na unajua sikuwepo nyumbani.
Lakini si ulirudi mapema? Ulishindwa nini kuingia jikoni na kuandaa chakula? Au ulitegemea mimi nitoke kazini nifike nianze kuandaa chakula alafu wewe ule? Yaani mimi naongea na wewe, uko busy unachezea simu. Maana yake kwamba hiki ninachokiongea mimi ni upumbavu, si ndio hivyo?
Kwa hiyo umenigeuza kuwa mwanamke wa hii familia, kwamba mimi ndo napaswa kufanya kazi zote ambazo natakiwa kufanya mwanamke wa hii familia, si ndio?
Sasa una tofauti gani na mwanamke kwenye hii nyumba? Ikiwa mimi ndio nafanya kila kitu, mimi ndo niamke asubuhi nikafanye kazi, nilete pesa ndani, wewe ule. Una tofauti gani na mwanamke? Hauna kazi yoyote ambayo wewe unaifanya zaidi ni kuzurura zurura tu mundani. Ukiamka asubuhi unatoka na hayo makaratasi yako unaenda kutafuta kazi huko, kazi ambayo mpaka sasa hivi huna.
Emi, kipindi mimi nina kazi na wewe hauna kazi, hakuwa hivi. Kila kitu kilikuwa kinaenda vizuri, kila mmoja alikuwa anajua nini ambacho anapaswa kukifanya. Lakini kwa sasa hivi baada ya wewe kupata kazi tu na mimi kuikosa kazi ambayo nilikuwa nayo, imekuwa tofauti. Hebu tazama majukumu ambayo ulipaswa yafanye wewe, unataka mimi niyafanye. Hivi inaingia akilini kweli?
Umeongelea kipindi ambacho wewe una kazi, mimi nilikuwa nafanya kila kitu humu ndani. Vipi kuhusu sasa hivi? Mimi ndo nina kazi, alafu wewe huna kazi. Usisahau hilo Rio. Usisahau kama mimi ndo naendesha wewe maisha yako. Wakati wewe una kazi, mimi nilikuwa naamka asubuhi na kuandalia chai, nafagia humu ndani, nasafisha, napiga deki, nafanya kila kitu. Sasa hivi hauna kazi. Ulitakiwa uniheshimu basi, angalau unitreat mimi kama mwanamke, nijione kweli mimi ni kichwa cha familia hii.
Kwa sababu maisha yarudi na upo hapa nyumbani, vitu vipo, unaweza ukaingia mwenyewe jikoni kupika na kila kitu kitakuwa sawa.
Kama wewe umeshindwa kuingia jikoni na kupika alafu sisi tule, usitegemee kama mimi naweza kaingia jikoni nikakupikia ule. Tutashinda na njaa leo.
Emi. Emi. Sorry. Kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nafikiria sana kwenye akili yangu. Unajua ni miaka 2 sasa imepita tangu tufunge ndoa mimi na wewe. Nadhani kwa kipindi chote ambacho tumeishi pamoja, huu ndo wakati sahihi wa kuanzisha familia. Walau tuwe na mtoto humu ndani ili familia yetu ikue.
Sogea kwanza huko. Hivi unajua Rio, mimi nilikuwa najua na wewe una akili timamu. Kumbe ni bogus eh? Haya, tufanye nimebeba hiyo mimba nikazaa. Alafu ni nani ambaye ataleta pesa humu ndani?
Eh? Alafu Rio, haujui kama mtu akibeba mimba anaharibu mwili wake? Unataka na mimi niharibu bodi yangu? Nianze saizi ninenepeane ovyo, limwili limenenepa, tumbo linaning'inia, ndivyo unavyotaka sio?
Sasa mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Mwanamke yeyote kwenye familia kazi yake ni kuhakikisha watoto wanapatikana, pia ni kuzaa watoto. Sasa sidhani kama hiki kinaweza kuharibu vile ambavyo wewe uko ulivyo, kwa maana ya maumbile yako. Lakini pia hata hivyo, kila mtoto anayekuja anakuja na baraka zake. Hauwezi kujua kwamba mtoto ambaye tunamtarajia kuja atakuwa na baraka kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri sasa ni wakati wetu tuanzishe familia yetu ili tuishi maisha yetu ya furaha tukiwa na familia kamili kuliko hivi tunavyoishi. Au hauna mpango wa kuzaa kabisa?
Nilikuwa nahisi, ila sasa nimethibitisha. Hauna kitu kichwani wewe. Yaani kila mtoto anakuja na riziki yake. Kwa hiyo umekaa hapo unasubiria mtoto atakuja na riziki yake, sio? Alafu mimi kama kuzaa nitazaa, ila sio kwa sasa. Nina mambo mengi ya kuwaza. Nina mambo mengi ya kuyafanya. Nina future kubwa sana Rio. Na plani nyingi natamani kuzitimiza kwanza kabla ya kufikia kwenye hilo jambo la kuzaa. Rio, nimechoka sana. Alafu kesho asubuhi nina kazi nyingi za kufanya. Naomba nipumzike tafadhali. Usiku mwema.
Amy.
Rio, mbona msumbufu wewe? Aha, sawa, nimeshajua. Hautaki nilale hapa, si ndio hivyo? Basi lala mwenyewe. Ngoja mimi nilale chini.
Sorry. Nawahi kidogo kwenye interview, so kama utaweza naomba unipatie chai yangu. Sio nikachelewa kwenda.
Mimi najua bado umelala, hivyo nikaandaa tu chai yangu. So kama utahitaji chai pia nenda ukaandae.
Sasa unawezaje kuandaa chai ya kwako peke yako wakati unajua tunaishi wawili humu ndani?
Jamani, si ulikuwa umelala? Alafu viungo vyote vipo ndani. Viungo vya chai vipo, vitafunwa vipo. Sasa kinashindikana nini wewe kupika chai yako tu? Kama unataka pike.
Anyway, sawa. Kwa sababu umeshakunywa chai na unamalizia hapo, naomba unipe lift basi kwa gari yako, kwa sababu njia ambayo unapita kwenda ofisini kwako ndo sehemu ambapo mimi naenda pia kufanya interview.
Kwenye hilo hapana, kwa sababu nina haraka sana. Natakiwa nikitoka hapa Mimi zangu ofisini nina kazi nyingi sana za kufanya pale. Kwa hiyo nikisema nianze kupitisha yeye huko unapoenda, alafu ndo niende tena ofisini kwangu, sitaweza kuwahi.
Okay, anyway, sawa. Basi naomba unisaidie walau hata nauli tu, kwa sababu hapa nilipo sina hata senti 100.
Rio. Haya, tufanye labda nimebeba mimba kama ulivyokuwa unataka. Sifanyi kazi, niko zangu hapa nyumbani. Hiyo 5,000 ungeipata hapo? Alafu si mwanaume wewe. Unashinda nini kutafuta hiyo 5,000? Pambana mtoto wa kiume, pambana utafute hiyo hela. Unakaa unategemea mimi ndio nikupe hela? Sina. Sina hiyo hela ya kuchezea. Halo Zai, mambo?
Poa shoga yangu, niambie.
Safi, nimekumisi.
Ah, hey, nimekumisi pia shoga yangu.
Umenisusa ise.
Hapana Emi, mi nipo. Ila kesho na ratiba ya kuja huko.
Wow, ni kweli?
Ndiyo.
Sawa, nitafurahi sana kukuona rafiki yangu, maana nimekumisi sana.
Hata mimi shoga yangu. Kwa kesho naomba unitegemee mapema, nitakuwa hapo.
Haya basi ndugu wangu, kesho tutaonana, maana da kitambo. Haya, bye.
Bye.
Baba, nimefika, nimekuja kuitika wito.
Asante sana mama, na pole pia kwa safari. Lakini kubwa zaidi ambalo mimi nimekuitia hapa mamangu ni kuhusiana na binti yako. Unajua kwa kipindi cha hivi karibuni tangu mimi niachishwe kazi na Emi apate kazi, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa ndani mimi siyaelewi. Kwanza amekuwa akinitaka mimi nifanye kazi ambazo alipaswa kufanya mfanyakazi wa ndani au yeye mwenyewe. Ndio anachosisitiza zaidi mimi nikifanye. Ndio maana nikaona ni bora nikutafute ili mama tuje tuzungumze, pengine tunaweza tukalimaliza hili na mambo yanaweza kwenda vizuri kama ilivyokuwa awali.
Sawa baba, mimi nashukuru kwa kuniita. Na hii ni familia, lazima panapotokea changamoto tuyazungumze. Sasa kwa kuwa naye mwenyewe yupo hapa, maana nisisikize tu upande mmoja, nimsikize naye anasemaje. Emi mwanangu, umemsikia mumeo anapozungumza?
Yaani mama, sijategemea kama umesafiri umbali mrefu hivyo kuja kusikiliza upuuzi.
Emi, kuwa na heshima basi. Alafu kumbuka unaongea na nani? Mimi ni mama yako. Nataka kujua anayeongea mumeo yana ukweli wowote?
Hakuna ukweli mama.
Ila
alafu yeye anaongelea masuala sio ya kazi wakati yeye ana kazi. Mimi nilikuwa nikifanya majukumu yote hapa nyumbani. Nilikuwa nikifua, nikipika, nasafisha ndani, kila kitu kilikuwa kinaenda sawa. Lakini sasa hivi mama, yeye hana kazi na mimi ndo nina kazi. Anashindwa nini akiamka asubuhi akadeki humu ndani, akaandaa chai kama nilivyokuwa nikifanya mimi? Kipi kinamshinda zaidi anachokijua yeye? Akiamka asubuhi anachukua makaratasi yake, anaenda anazurura zurura nayo huko, jioni anarudi nyumbani. Hana chochote anachokifanya zaidi ya kuzurura zurura tu humu ndani.
Emi, huyu ni nani kwani?
Mume wangu.
Mume wako eh? Hayo ni majukumu yako kwa mumeo. Hata hiyo kazi yako unayofanya ni makubaliano yenu nyinyi wawili. Angegoma huyu, wewe usingefanya kazi. Sasa isiwe sababu hiyo kazi unayofanya umpande kichwani, kazi zako akufanye. Inabidi muelewane. Sijui mnaweza. So yani kazi isikuletee kiburi Emi. Tena usitake kunidhalilisha ukanitia aibu hapa. Mimi najua mambo ya msingi, kumbe mambo ya kijinga kijinga hivi wewe. Eh? Yaani unasema kabisa mdomo mpana eti kazi zangu sijui na nini inabidi afanye. Kweli hivi kama kuna watu wengine hujanitia aibu? Ndio nilivyokufunza hivyo? Sitaki. Umenielewa eh? Sitaki hiyo tabia mimi.
Naamini mama sasa umejionea kile ambacho mwanao yuko nayo kwa sasa. Emi hakuwa hivi hapo awali. Na kila ambacho anajaribu kukifanya sasa hivi ni kunikandamiza. Yaani mimi niishi chini yake muda wote. Baada tu ya yeye kupata kazi. Kisa na kazi basi anataka kila mmoja awe chini yake. Lakini pia kama haitoshi, kwa kipindi cha hivi karibuni mimi nilikuwa nikiteseka sana kutafuta kazi. Nimezurura sana ili kuhakikisha mambo yangu yanarudi kwenye mstari kama ilivyokuwa mwanzo. Nikawa namuomba walau sapoti za hapa na pale, lakini hanisapoti kwa chochote kile. Hata leo asubuhi tu pale dining nimemwomba nisaidie nauli ya kunifikisha sehemu ambapo naenda kufanya interview, lakini akakataa. Akagoma kabisa kwamba hawezi kunipatia hiyo nauli. Sio kwa sababu hakuwa nayo, ni kwa sababu tu hataki kunisaidia. Lakini kama haitoshi pia nikamwomba nisaidie kunipa lift tu kwenye gari yake kufika kule ambako natakiwa kufika, lakini hapo akakataa. Yaani akagoma kabisa. Akasema kuna mahali anawahi, si kuna mkutano, licha kwamba njia ambayo mimi nilikuwa naelekea ndo njia hiyo hiyo ambayo yeye alikuwa anaenda pia. Tukiachana na hilo swala la kazi na nini, kuna swala nyingine pia ambalo nilimshirikisha hapa katikati. Unajua ni takriban miaka 2 sasa imepita tangu mimi na yeye tufunge ndoa.
Ni kweli miaka 2 sasa.
Na familia yetu ilivyo, tuko mimi na yeye tu. Sasa nikaona pengine ni wakati sahihi umefika wa sisi kuongeza familia yetu na tuwe na mtoto. Lakini mama nilivyomshirikisha Emi alikataa katu katu. Akasema hawezi kujifungua kwa sasa hivi kwa Kwa sababu sijui yeye ndo anahudumia familia, masuala yake ya kazi, nitamharibia kazini. Lakini mbali na hayo yote akasema nitamharibia shape yake, kwa maana ya mwili wake. Yaani ni kitu ambacho mimi mwenyewe kinanifikirisha sana. Sasa huko tunakoendelea au tunakoelekea na hii ndoa, tunafika wapi?
Huwezi kuelewa mwanangu. Kwa huu mlolongo unaonielezea huwezi kuelewa. Hivi yani hata sijui nikufanyeje mtoto. Emi, hivi kweli kabisa unatamka kwamba eti ukileta familia umndani unabadilika shepu, maziwa yanadondoka, sijui kazi zinaharibika kweli? Hivi unajua wewe uko mwenyewe? Na mimi nategemea kwamba kesho na kesho kutwa nipate wajukuu ndo nicheze nao. Huu muda wote ambao umepita, najua Mwenyezi Mungu tu hajawajalia. Kumbe wewe ndo kikwazo. Hivi unajielewa kweli mwanangu wewe?
Mama, yaani wewe shida yako unamsikiliza Rio tu. Au nipe hata mimi nafasi basi ya kunisikiliza.
Sio Rio tu. Mimi mwenyewe pia nataka mjukuu bwege wewe. Emi. Emi.